Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu inakuletea makala ya Rais.
Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa halafu kwa kufikiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majina yetu haya yangekuwa sasa
Takwimu za Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii zinaonyesha kuwa ugonjwa wa malaria ndio unaoongoza kwa kusababisha vifo vingi nchini Tanzania. Asilimia 32 ya wagonjwa wote wanaokwenda hospitali ni wenye maambukizi ya malaria na asilimia 35 ya vifo vyote husababishwa na ugonjwa wa malaria. Kufuatia hali hii, alipoingia madarakani mwaka 2005, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alitangaza rasmi mapambano dhidi ya malaria kwa kauli mbiu isemayo malaria haikubaliki.
Malaria ni janga kubwa kwa taifa letu. Lazima tupambane na malaria kwa hali na mali.
Juhudi mbalimbali zimekuwa zikifanyika kukabiliana na ugonjwa huu na hivyo kuwezesha kupungua kwa maambukizi kutoka asilimia 18 hadi kufikia asilimia 10 katika kipindi cha miaka 10 ya uongozi wake. Matokeo ya kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa huu pia yamesaidia kupunguza vifo vinavyosababishwa na malaria kutoka watu takriban 100,000 hadi kufikia idadi ya watu 60,000 kwa mwaka. Makala hii inakusudia kukuletea moja ya mafanikio makubwa katika safari ya kutokomeza ugonjwa wa malaria, ambayo ni ujenzi wa kiwanda cha kuzalisha viua vidudu vya kuulia viluwiluwi vya mbu wanaoeneza malaria. Nia ya kujenga kiwanda hiki ilianza Disemba mwaka 2009 wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alipofanya ziara nchini Cuba na kutembelea kiwanda cha nchi hiyo kilichofanikisha kuangamiza mbu waenezao malaria, na baada ya ziara hiyo ndipo akaamua Tanzania ijenge kiwanda kama hicho. Na hii leo imekuwa kweli. Kiwanda kimejengwa katika eneo la viwanda la Tamko lililopo Kibaha mkoani Pwani. Ujenzi wa kiwanda hiki umefanywa na serikali ya Tanzania kupitia shirika la maendeleo la taifa NDC kwa kushirikiana na kampuni ya Labiofam ya Cuba ambayo imekubali kuipatia Tanzania teknolojia ya kiwanda cha kuzalisha viuadudu vya viluwiluwi vya mbu. Baada ya safari ndefu ya ujenzi iliyochukua muda wa takribani miaka 6 tangu Rais Kikwete atangaze mapambano makali dhidi ya malaria, hatimaye kiwanda kimezinduliwa rasmi.
Makofi mengi tena hapa. We thank you very much, Your Excellencies. That was the time.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na Waziri Mkuu wa Ethiopia Mheshimiwa Haile Mariam Desalegn, ambaye ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Viongozi wa Afrika dhidi ya Malaria, ndio walioongoza uzinduzi huu na baadaye kukagua kiwanda ambacho kina uwezo wa kuzalisha lita milioni 6 za dawa kwa mwaka. Kiwanda hiki kimejengwa katika mkoa wa Pwani. Katika salamu zake za ukaribisho wakati wa hafla ya uzinduzi iliyofanyika kiwandani hapo, mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo anasema kwa kutambua umuhimu wa kiwanda hicho katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria ambao pia unawaathiri wananchi wake mkoani Pwani, serikali ya mkoa itahakikisha kiwanda hiki kinalindwa na miundombinu yake haiharibiwi.
Mkoa wa Pwani kama ilivyo mikoa mingine nchini kwetu una changamoto ya ugonjwa wa malaria.
Kwa muda mrefu wananchi wa mkoa wetu wanapambana na malaria kwa kutumia vyandarua vyenye viuatilifu, matumizi ya dawa kinga ambazo ni thabiti dhidi ya malaria, matumizi ya dawa mseto kwa mama wajawazito, usafi wa mazingira na kadhalika. Ni matumaini yetu makubwa kwamba kuzinduliwa kwa kiwanda hiki itakuwa ndio mwarobaini wa tatizo la malaria katika mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Jukumu letu sasa kubwa kama mkoa kwa kiwanda hiki ni kukilinda kwa nguvu zetu zote ili miundombinu yake pamoja na watumishi wote waliopo waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na kwa malengo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Rais, mwisho tunaendelea kutoa wito kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi yetu wafike mkoani kwetu Pwani ili tuwape maeneo kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda mbalimbali kama hiki. Tunawakaribisha waje tushirikiane kukuza uchumi wa wananchi wetu na nchi yetu kwa ujumla.
Kabla ya kukizindua kiwanda hiki na kukikagua, Rais Kikwete na mgeni wake Waziri Mkuu wa Ethiopia wamepokea taarifa ya mradi huu kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya NDC Dr. Chrysant Majiyatanga Mzindakaya, ambaye amempongeza Rais Kikwete kwa juhudi zake kubwa na dhamira ya kutokomeza ugonjwa wa malaria, hususan kwa kujenga kiwanda hiki kikubwa barani Afrika.
Ujenzi wa kiwanda hiki unatekeleza ahadi yake ya kukomesha ugonjwa hatari wa malaria nchini, kwani kiwanda kinategemewa kutoa ufumbuzi wa kudumu dhidi ya ugonjwa wa malaria. Kiwanda kina uwezo wa kutengeneza lita milioni 6 za viuavidudu kwa mwaka ambavyo vitanyunyiziwa kwenye maji yaliyotuama ili kuua viluwiluwi vya mbu wanaoeneza malaria. Lakini viuavidudu hivyo havina madhara kwa maisha ya binadamu wala kwa wanyama. Madawa hayo ni rafiki wa mazingira. Kiwanda hiki pia kitakuwa na uwezo wa kuzalisha bidhaa mbalimbali kwa kutumia mitambo iliyopo, hasa mbolea za kibiolojia, biological fertilizer, ambazo zina usoko kubwa na bei nzuri nje na ndani ya nchi. Kwa NDC ina mpango wa kuzalisha mbolea na bidhaa zingine za kibiolojia kutokana na teknolojia hii.
Aidha, Dr. Mzindakaya ameonya wafanyakazi watakaofanya kazi kwenye kiwanda hicho kufanya kazi kwa uzalendo na kwa tija, na kwamba kiwanda hicho ni mali ya Tanzania na sio mali ya Cuba.
Nimewatahadharisha kwa niaba ya bodi na narudia tena mbele yako mheshimiwa, wafanyakazi wote wa kiwanda hiki watapaswa kuwajibika. Kiwanda hiki sio cha Cuba, ni cha Tanzania, na lazima mkubali kufanya kazi kwa nidhamu na kwa bidii kubwa ili tujenge heshima ya nchi yetu. Kujengwa kwa kiwanda hiki, serikali imeongeza nguvu kubwa katika kupambana na malaria hapa nchini na katika nchi zingine za Afrika. Kiwanda hiki kimejengwa na NDC kutokana na mkopo kutoka serikali wenye thamani ya jumla ya Tanzania za hela za Tanzania bilioni 61.5 ambazo NDC inawajibika kulipa. Kwa msingi huo, NDC itakiendesha kiwanda hiki kibiashara. Licha ya kulipa deni, NDC inapaswa kuchangia pato la taifa. Mheshimiwa Rais anamaliza muda wa uongozi wake akiwa na mikono misafi. Narudia, anamaliza uongozi wake akiwa na mikono misafi.
Naye waziri wa viwanda na biashara Dr. Abdallah Kigoda ameeleza kuwa kufunguliwa kwa kiwanda hiki kunatimiza azma ya serikali ya kuwa na viwanda mama katika nchi, na kwamba pamoja na kufungua kiwanda hiki cha kuzalisha viua dudu vya kuulia viluwiluwi vya mbu wanaoeneza malaria, kiwanda kingine cha chuma cha makaa ya mawe cha Liganga, Maganga Matitu na Mchuchuma kinasubiri kuzinduliwa.
Ahadi tuliyokuahidi ya kufungua kiwanda hiki kabla ya kumaliza muda wako wa uongozi wako makini leo inatimia, na tunakuomba pia ujiandae kutuzindulia ujenzi wa kiwanda cha chuma na makaa ya mawe cha Liganga, Maganga Matitu na Mchuchuma muda si mrefu kuanzia sasa. Viwanda hivi vitakapoanza uzalishaji pamoja na vile vya makaa ya mawe vya Ngaka, ugunduzi wetu wa gesi asilia, kiwanda cha mbolea tunachoazimia kukijenga Mtwara, mradi wa umeme wa upepo Singida na uanzishaji wa kiwanda cha magadi kule Engaruka ni ushahidi tosha wa utekelezaji wa malengo uliyoyaazimia chini ya mpango wa muda mrefu tuliouandaa.
Katika hotuba yake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete Kwanza ameanza kwa kumshukuru Rais wa Cuba Mheshimiwa Raul Castro kwa kukubali kuipatia Tanzania teknolojia hiyo ya kuangamiza mbu waenezao malaria, huku akisema kitendo hicho kimedhihirisha urafiki na udugu wa kweli wa Tanzania na Cuba, na akaeleza historia ili kuanzia safari hii ya mafanikio.
Nilipofanya ziara ya Cuba niliomba kwenda kutembelea milima ya Maestra, maana Sierra Kispanish ni milima. Milima ile ya Maestra ndipo walipokuwa wako pale Fidel Castro, Che Guevara wakati wa mapinduzi yale, vita vya ukombozi. Na kwa tulipokuwa sisi vijana tulikuwa tunavaa fulana za Che Guevara, kofia za Che Guevara, tunasoma sana maandishi yake. Kwa nilikuwa na hamu kubwa sana ya kwenda kuona maeneo yale, nikumbuke mazingira yangu. Unajua wako watu wengi sana wametusaidia katika kujenga fikra zetu sisi hizi za kujali maisha ya watu, kujali kuhakikisha kwamba unapigania maslahi ya watu. Na Che Guevara moja wapo, Fidel Castro moja wapo. Ni baada ya kuona kiwanda, kutembelea ule kiwanda cha Labiofam, wakapanga wenyeji wangu nitembelee kiwanda cha Labiofam kinachomilikiwa na serikali ya Cuba, kinachozalisha hivi viwadudu vinavua viluwiluwi vya mbu. Ndipo nikavutiwa na mimi na maelezo na teknolojia ile,
Rais Kikwete anasema baada ya kutembelea kiwanda cha Labiofam cha Cuba na kujiridhisha kuwa dawa hiyo inafaa, aliagiza mambo mawili yafanyike nchini Tanzania. Kwanza ni kuagiza viuadudu hivyo vinunuliwe na vitumike kuangamiza viluwiluwi vya mbu wa malaria na vinatumika jijini Dar es Salaam, na pili akaagiza kiwanda cha kuzalisha viuadudu hivyo kijengwe hapa nchini.
na nilipohakikishiwa kwamba ukitia kwenye maji wanakufa viluwiluwi vya mbu, lakini ile dawa uliyoweka pale haiathiri maji wala haiathiri chochote, ni salama kwa mazingira, nikaamua tufanye mambo mawili. Kwa hiyo nilipokuwa katika mambo hayo nikasema, kwanza Wizara ya Afya iagize dawa hizo kutoka Cuba zitumike nchini, tujiridhishe juu ya athari zake. Tumeagiza na zinatumika Dar es Salaam pale. Ndio maana mbu wamepungua sana Dar es Salaam. Pili, niliagiza NDC ianzishe ushirikiano na Labiofam kwa lengo la kujenga kiwanda cha aina hiyo hapa nchini. Matokeo yake ndio kuwepo kwa kiwanda hiki. Shukrani zangu za kipekee zimwendee Mheshimiwa Rais Fidel Raul Castro, rafiki mkubwa wa Tanzania, kwa kukubali kutuuzia teknolojia hii. Wangeliweza kabisa kwa tamaa kukataa kutuuzia teknolojia hii na ujuzi wao na kutaka badala yake watuuzie dawa zile. Pamoja na kuwa wao sio nchi tajiri, lakini hawakuwa na tamaa hiyo. Wameshirikiana nasi katika ujenzi na kukubali kutupa wataalamu wao ambao watabaki nasi kufundisha watu wetu na kutusaidia katika masuala ya kiufundi na kitaalamu.
Ugonjwa wa malaria bado ni ugonjwa hatari hasa kwa nchi zinazoendelea, nyingi zikiwa barani Afrika. Rais Kikwete akatumia sehemu ya hotuba yake kueleza athari za ugonjwa huu.
Katika ripoti ya malaria duniani ya mwaka wa jana 2014 iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani, inakadiriwa kuwa mwaka 2013 watu 584,000 duniani walifariki kwa malaria. Bahati mbaya sana, 90% ya vifo hivyo vilitokea katika nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Muone, wamekufa watu duniani 584,000, lakini 90% ya hao huku kwetu sisi. Bahati mbaya sana, waathirika wakubwa ni wanawake wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5. Inakadiriwa pia kwamba malaria inazigharimu nchi wastani wa 40% ya fedha zao za bajeti ya afya na kupunguza kasi ya ukuaji wa uchumi kwa 1.3%. Kinachosikitisha zaidi ni ule ukweli kwamba Upo uhusiano mkubwa kati ya malaria na umaskini. Bahati nzuri, ugonjwa huu unazuilika, ugonjwa huu unatibika, kwani uliwahi kuwa tishio kubwa duniani, lakini leo sio tishio katika nchi nyingi duniani isipokuwa za Afrika.
Hata hivyo, Rais Kikwete ameelezea hatua nyingine ambazo zimechukuliwa na uongozi wake kuhakikisha unakabiliana na ugonjwa wa malaria kwa kiasi ambacho kimeleta mafanikio makubwa mpaka sasa, kwa kupunguza sio tu kiasi cha maambukizi bali pia vifo vitokanavyo na malaria.
Sasa viluilui dawa hizi viwadudu ukiweka kwenye maji, hiyo inaua wale viluilui wa mbu tu. Ukishaua viluilui vya mbu, mbu hawazaliwi tena. Mbu asipozaliwa nani atakupa malaria? Wakutoa malaria hayupo. Na ndio maana nikaona na sisi tujenge kiwanda hiki ili na sisi tuwe kama wale wenzetu. Tangu mwanzoni mwa uongozi wangu, kupambana na malaria tuliupa kipaumbele cha juu. Ndio nikatoa kauli mbiu ile, malaria haikubaliki. Malaria is not acceptable. Malaria haikubaliki. I also had my t-shirt written, malaria haikubaliki, in the campaign. Tumekuwa tunafanya mambo matatu katika kupambana na malaria. La kwanza, kutumia dawa mseto kutibu magonjwa ya malaria. Tulikuwa tunatumia chloroquine, sijui Nivaquine, sijui nini, quini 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 quini. Lakini wadudu wale walitokea kuwa sugu, wakawa tena hawatibiki na dawa zile. Wataalamu katika utafiti ndio wakaja na dawa mseto. Nachanganya dawa hii na dawa hii, artemisinin combination therapy, ndio imeonekana kwamba ndio dawa iliyo bora kwa kutibu malaria. Jambo la pili ni kuhamasisha matumizi ya vyandarua vilivyopuliziwa dawa inayoua mbu. Tulikuwa tunatumia vyandarua vya kawaida vile. Vile vya kawaida, kama wewe ni mlalavi, unajimwaga tu usiku kwenye usingizi. Ukiweka mkono wako kwenye ukuta wa chandarua, mbu pale akitua anaweza kupenyeza mshale wake, msumari wake pale. Ule msumari akiupenyeza, anakuachia viluilui, maradhi. Utafiti umefanyika, na miongoni mwa utafiti umefanyika pale Arusha kwenye kiwanda kile cha A to Z pale huku Kisongo, ndio ikagundulika zile dawa kwamba vyandarua sasa vitiwe dawa. Kwanza ilikuwa unapewa dawa yako mwenyewe uende ukanyunyizie, lakini sasa viwanda vilikuwa vinazalisha moja kwa moja vyandarua vilivyotiwa dawa kutoka kiwandani. Da vyandarua vile mbu akitua anakufa. Lakini watu wetu bwana wa ajabu sana. Siku moja nikasikia siku kule Mara, mtu mmoja akasema wanaume wakilala kwenye vyandarua vile alafu mambo yanakuwa haya si mazuri sana. And then of course indoor residual spraying was the third factor, ile kupulizia dawa ndani ya nyumba ilikuwa ndio jambo la tatu. Kwa kufanya hayo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupunguza wagonjwa wa malaria na tumefanikiwa kupunguza vifo vinavyotokana na malaria. Kiwango cha maambukizi nacho kimepungua kutoka asilimia 18 mwaka 2007 hadi asilimia 10 mwaka 2012. Wagonjwa wa malaria wamepungua kwa asilimia 51 na vifo kutokana na malaria vimepungua kwa asilimia 71 kati ya mwaka 2004 mpaka 2014. Na ndio maana ukienda kwenye hospitali nyingi unakuta vitanda vingi sasa hivi vilikuwa vinalaza wagonjwa hawapo, kwa sababu wengi wale walikuwa ni wagonjwa wa malaria.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Ethiopia Mheshimiwa Haile Mariam Desalegn, ambaye ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Viongozi wa Afrika dhidi ya Malaria, amempongeza Rais Jakaya Kikwete kwa juhudi kubwa alizozichukua kukabiliana na ugonjwa wa malaria, na akaeleza kuwa mapambano dhidi ya malaria barani Afrika yamefunikwa na historia yenye mafanikio makubwa.
Malaria control in Africa has been a major success story. The 2014 World Malaria Report issued by World Health Organization shows a dramatic decrease in the incidence of malaria worldwide, but even more so in Africa.
Mapambano dhidi ya malaria barani Afrika imekuwa ni historia yenye mafanikio makubwa. Ripoti ya Shirika la Afya Duniani ya mwaka 2014 inaonyesha kuwa kuna kupungua kwa maambukizi ya ugonjwa wa malaria duniani, hasa Afrika, ambapo kati ya mwaka 2000 na mwaka 2013 inaonyesha maambukizi na vifo vitokanavyo na ugonjwa wa malaria vimepungua kwa asilimia 54, na pia kuna mafanikio katika kukabiliana na vifo vinavyosababishwa na malaria kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5.
During the 10 or so years between 2000 and 2013, malaria-caused morbidity and mortality has decreased by 54% and a 58% decline in malaria deaths of children under 5 years of age has also been achieved. In fact, many countries in the continent, Ethiopia and Tanzania included, are making significant strides in their campaign against malaria.
Kwa hakika nchi nyingi za Afrika zikiwemo Tanzania na Ethiopia zimefanya kampeni kubwa na zenye mafanikio dhidi ya ugonjwa wa malaria.
It is no small comfort to note that our two countries are two of the fastest growing economies in the world.
Pia ni vizuri kujua kuwa nchi hizi mbili ni miongoni mwa nchi ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi kubwa duniani, na huu ni ushahidi wa uongozi mzuri wa serikali za nchi hizi mbili.
This is, of course, a clear testimony to the excellent leadership our two governments have displayed all along.
Nakubaliana na Rais Kikwete kwamba kwa kupambana na ugonjwa huu sio tu unawasaidia wananchi kuepukana na maradhi ya malaria, bali pia unawasaidia kupambana na umasikini.
I would add to the President's view that people not only safe from malaria, but safe also from poverty.
Tunaungana pamoja katika mkakati huu wa kukabiliana na maradhi na kuwalinda wananchi wetu, hususan kaya masikini, dhidi ya ugonjwa huu hatari.
We are both committed to promoting pro-poor groups and our fight against malaria and other diseases that almost universally discriminate against the poorest of our societies bears out this unflinching commitment.
Nchi zetu mbili zimekuwa na ushirikiano na wadau mbalimbali na kuwashirikisha wananchi wenyewe katika kuendesha kampeni za kukabiliana na ugonjwa wa malaria.
Our two countries have both been progressively scaling up proven anti-malaria interventions and mobilized communities to actively engage in anti-malaria campaigns through various people-centered programs, as you mentioned.
Hili ndilo limetusaidia kupata mafanikio makubwa ya kukabiliana na ongezeko la wagonjwa wa malaria na pia vifo vitokanavyo na ugonjwa huo. Sisi wote tumeshiriki kuhakikisha kuwa familia zetu zote zinatumia vyandarua vilivyotiwa dawa.
This is what has helped us to achieve a high level of reduction in malaria-related morbidity, admission, and indeed mortality.
Naamini tunaweza kuendelea kubadilishana uzoefu wa jinsi tulivyofanikiwa katika jambo hili muhimu. Na pia naamini hili litakuwa somo hata kwa wengine ambao wanaendelea kukumbwa na madhara ya ugonjwa wa malaria ambao unagharimu maisha ya maelfu ya watu wao kila mwaka.
We have both pushed for and pioneered the notion of universal coverage of mosquito nets, as explained. It is my hope and expectation that we will continue to learn from each other's successes.
Mheshimiwa Rais, sisi nchini Ethiopia tumekuwa tukiweka sera madhubuti za kudhibiti na kuzuia ugonjwa wa malaria zinazotoa kipaumbele kwa watu na katikati ya mapambano dhidi ya malaria, na sio kuwaachia wale waliopo katika idara ya afya peke yao.
I believe there is a lesson or two here for those who still continue to face malaria epidemics that claims tens of thousands of lives year and year out. Excellency the President, Your Excellencies, ladies and gentlemen, we in Ethiopia have been promoting a health policy that puts higher premium on prioritizing prevention over cure, an approach that puts the people front and center in the fight against all kinds of challenges, not just health-related ones.
Matokeo ya sera hizi yanaonekana sasa. Watu wetu wana matumaini ya kuishi maisha marefu zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Nafurahi kuona kuwa ndugu zetu wa Tanzania nanyi mnafanya kama sisi, na sina shaka kusema nanyi mmefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na hii inaonyesha wazi kuwa kuna uongozi bora unaowajali watu wake. Na kama mnavyojua, hili limekuwa azimio la viongozi wengi wa Afrika.
Our policies have proven their mettle.
Viongozi wa Afrika walidhamiria kuhakikisha hili linafanikiwa na kusimama kidete kutekeleza ajenda ya kupambana na malaria ya mwaka 2013.
Our people are a lot healthier, stronger, and expect to live longer than they would, say only. It is to be recalled that during the January 2015 African Union Summit, we launched the ALMA 2030 scorecard towards malaria elimination, which has since been our tool to track progress towards elimination and to motivate action that will enable us to achieve targets of malaria-free Africa.
Ikumbuke kwamba katika mkutano wa wakuu wa nchi wa Umoja wa Afrika wa mwaka 2015 tumezindua mpango wa kuondoa malaria ifikapo mwaka 2030, yaani ALMA 2030. Ili kufanikisha hili, viongozi wa Afrika wamekubaliana kuongeza ufadhili wa ndani katika mipango mbalimbali ya kukabiliana na malaria.
To make this vision a reality, African leaders fully underscore the need for increasing domestic financing and attracting additional resources from partners.
Ugonjwa wa malaria lazima ukomeshwe, kwani ukiachwa uendelee namna hii utaendelea kuathiri mipango yetu ya uchumi.
While the progress so far has been nothing short of impressive, we nonetheless have a long way to go before resting on our laurels.
Tunahitaji kuendelea kuongeza nguvu katika matibabu na uangalizi wa waathirika wa ugonjwa wa malaria. Kwa kujali madhara ya ugonjwa huu, sisi barani Afrika tunapaswa daima kuungana pamoja katika juhudi zozote zitakazosaidia kukabiliana na ugonjwa huu wa malaria.
Malaria still kills, and if left unchecked or untreated, will continue to pose serious challenges to the sustainability of our hard-earned economic goals.
Ndiyo maana tunapozindua kiwanda hiki ni lazima sote tuungane, kwani kwa kufanya hivi tunakuwa tunapiga hatua kubwa ya kufanikisha ajenda yetu ya mwaka 2030 ya kuondoa malaria barani Afrika.
We still need to spend a great deal of resources in the treatment and care of malaria-infected people. With the cost of generic drugs to treatment malaria unstable and ownership a pressing issue, we in Africa need to put our heads together to find creative alternatives to address this challenge.
Huu sio tu ni ushahidi wa nia thabiti ya serikali ya Tanzania katika kukomesha ugonjwa wa malaria, bali pia kutekeleza ushirikiano na nchi nyingine katika kufanikisha ajenda hii. Ni matumaini yangu kuwa bara la Afrika litanufaika kwa kiasi kikubwa kutokana na mradi huu.
That's why I believe the inauguration of this factory is an important milestone in the campaign to ensure that not only can we sustain the gains we have made this far, but more importantly, we will move towards malaria elimination as advocate.
Nikiwa mwenyekiti wa Umoja wa Viongozi wa Afrika dhidi ya Malaria, yani ALMA, nitahakikisha ninatangaza ili bara la Afrika litumie bidhaa zitakazozalishwa na kiwanda hiki katika kuangamiza malaria.
It is a testament not only to the principled commitment of the government of the United Republic of Tanzania to increase financing to malaria elimination, but also to pursue the right partnership models in achieving this target. It is my sincere hope Africa will immensely benefit from this project.
Naam, ni Waziri Mkuu wa Ethiopia Mheshimiwa Haile Mariam Desalegn na mwenyekiti wa Umoja wa Viongozi wa Afrika dhidi ya Malaria akihutubia katika hafla ya uzinduzi wa kiwanda cha kuzalisha viuadudu vya kuulia viluwiluwi vya mbu wanaoeneza malaria iliyofanyika katika eneo la Tamko lililopo Kibaha mkoani Pwani.
As the chair of ALMA, I will champion
Mtazamaji, wakati ukuta. Hadi kufikia hapo, tumefikia mwisho wa makala hii kwa siku hii ya leo. Shukrani kwako kwa kutumia muda wako adhimu kuangalia makala hii. Naamini makala hii imekupa taarifa muhimu na sahihi japo kwa kiasi kuhusu juhudi za serikali ya awamu ya 4 katika kutimiza azma yake ya kupambana na ugonjwa hatari wa malaria. Makala hii pia inapatikana kupitia mitandao, tovuti rasmi ya Ikulu ambayo ni www.ikulu.go.tz. Waweza pia kuipata kupitia blog mbalimbali na YouTube. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.